Well, hello guys and welcome back to my channel. So, jana kwenye harusi ya Priscilla, watu walivaa and they all look good, yani walipendeza. Lakini kuna some of the people wamekuwa talk of the town, yani wamekuwa wanaongelewa kwa mavazi yao. Kila mtu anavyoongelewa kwa staili yake, yani wametrend kwa kuongelewa. Kuna wanaongelewa kwa, lakini hao niliweka ni most of them wameongelewa si kwa uzuri yani walionangwa nangwa, in short niseme hivyo, walikuwa ambao hawaja look good katika hii harusi ya Priscilla and Jux, na wengine wamepata tu kutrend kwenye hii harusi.
Ya
Okay, nimewekeni hapa Nigerians na Tanzanian wote kwa pamoja hapa katika hii harusi ya Jux na Priscilla walikuwa wamezungumziwa sana. Okay, sasa tuanze hapa na huyu mdada huyu hapa anakuja.
Well, huyu dada hapo wa Kinigeria kama mnavyomuona hapo kapendeza. In short, kapendeza. And you keep wondering why kawa kwenye hii list, lakini mmeona hapo alichokifanya, kaweka picha ya Jux and Priscilla. Sasa bwana, kilichofanya huyu dada aongelewe huko mitandaoni ni kuweka hiyo picha ya Jux hapo kwenye kifua chake, Caribbean booby, kaweka hiyo picha. At first hata mimi nilivyoona hiyo picha ya Jux hapo nilishtuka tayari. Then baadaye nikaona picha ya Priscilla kaiweka kwa chini, lakini hapo ukimwangalia at first look utakutana na hiyo picha ya Jux, na hii imezua gumzo sana huko mtandaoni, especially Priscilla's fan wamekuja juu, why aweke picha ya shemeji yake kwenye kifua?
Priscilla.
Why? Why would you do that, girl? Why? Lakini all in all, the dress is so perfect, the dress is so unique. Yani the dress kaifanya imekuwa unique na ikaifanya imekuwa talk of the town. Kwa everyone anaiongelea hii look ya huyu mwanadada. Lakini ukiangalia mshono wake ni uko vizuri sana, yani kupendeza kapendeza. Ila kilichomfanya huyu dada aongelewe sana huko mitandaoni na ashambuliwe pia ni kuweka picha ya Jux kwenye kifua chake. Kwa nini aweke picha ya mwanaume wa watu kwenye kifua chake? Kwa nini asingeweke Priscilla pale? Okay, twende mbele. Huyu dada tushamuona, twende sasa kwa Watanzania. Okay, huyu dada pia kaongelewa sana mitandaoni, yani in short kapondwa vya kutosha. Kwa nini kashona huo mshono all the way from Tanzania mpaka Nigeria, then kaja kushona huo mshono? Kashona si jumpsuit, si jumpsuit, haieleweki yani. Hiyo lace kaikata, yani kakata kiubahili ubahili, kakata mita ndogo hii, sijui ni mita 1, sijui ni mita 1.5, hii itakuwa mita 1 tu kwa experience yangu, hii ni mita 1. Kwa hiyo huyu dada bwana kapokea negative comment, a lot of them from TZ especially, like why, why dear? Kuna wengine wanasema huyu bwana angeachwa Tanzania, wengine nani kamlipia nauli kaenda kupoteza nauli huko Nigeria, why aende akadress that kind of dress? Well, kwa upande wangu, yeah, the dress haikuwa ile yani ya kuonekana kivile mpaka ikashtua watu. Okay, twende zetu kwa Uncle T. Hiyo ndo outfit aliyokuja nayo kwenye wedding ya Jux and Priscilla, na yeye kaingia kwenye gumzo. Na yeye kaingia kwenye gumzo like hiyo huko chini kavaa nini, alichokivaa huko chini ni nini, iko hakieleweki. Kwa hiyo yeye kwenye watu ambao wameongelewa vibaya na outfit zao hazikuwa nzuri, yeye pia alikuwepo. Hiyo nguo aliyovaa watu hawajaielewa kabisa, especially huko down, hajulikani ni sketi ni sketi, hajulikani ni kanzu, hajulikani ni suruali hivyo. Kwa hiyo yeye kaingia kwenye chart ya kuongelewa vibaya mtandaoni. Ingia kwenye page ya Juma Lokole utaona watu wanavyocheka huko. Okay, twende mbele. Kuna huyu hapa.
Mi simjui, huko ni Nigeria huko ya. Ni from Niger na kucha zake hizo. Huyu pia ametrend. Ametrend kwa huo muonekano wake. Ametrend pia kwa jinsi alivyo dress, yani muonekano wake. Mimi sitaki kuongea sana, nyinyi wenyewe mnaona. Okay, halafu kuna huyu hapa. Okay, I'm not sure kama huyu aliattend hii wedding, lakini ka trend huko mtandaoni. Well guys, mloenda huyu aliattend kwenye hii wedding cause sikumbuki kumuona kokote, lakini all in all ka trend sana kwenye hii harusi ya Juma Jux, kuanzia haya mapozi yake anayopiga piga nini hivyo vimbwenga mbwenga vyake. As I said earlier, I'm not sure kama aliattend hii wedding kwa sababu naona kuna muonekano tofauti na harusi ya Jux. Okay, another one to go. Mistake kucheka bwana. Well, mambo ya bana tumbo hayo. Okay, as I said earlier, hapa sijapost walikuwa just ugly, nope, walio trend. Huyu naye pia ka trend kwa hapo anapopata tabu na hiyo bana tumbo yake ilivyomkaba. Okay, twende zetu kwa D-Voice. D-Voice kapendeza sana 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 sana, lakini si unawajua Bongo hawamwachi mtu salama, lazima tu watamnanga.
Lakini
Okay, D-Voice kaja na hiyo outfit yake na kapendeza, ila sasa comment za watu kwa jamani, hiyo nguo ulishonea saizi yako, ulipimwa? Mbona ikutoshi? Leo kavaa black, leo hajavaa maparashuti. Anyways, D-Voice ka look great. Okay, tuende kwa Nigerian sasa. Huyu mama naye pia ka trend kwa hiyo outfit yake, na kilichomfanyisha yeye awe unique na atrend na aongelewe ni hiyo hapo mbele hiyo, sijui ni nini, I don't know, it's a butterfly, sijui ni kitu gani iko alichokeka hapo mbele, sijui ni nini, sijui alidress kama nini, maana hapo chini naona kuna mabawa ya kuku hayo. Hii theme yake sijui alikuwa anakuja na theme gani. Anyways, kama nilivyoonyesha, hao ndio watu ambao walikuwa talk of the town. Wapo wengine lakini hawa ndio walikuwa most talked about, especially huyu dada na picha yake ya Juma Jux. Hao wengine wamependeza sana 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 na mishono yao iko pambe, iko very very unique. Well, kwa hawa watu wachache, hebu weka comment yako hapo chini, nani alivuruga nguo yake, kwa sababu sidhani kama kuna mtu anapenda aharibu muonekano wake especially kwenye big event kama hii. Lakini yupi umemuona kwamba huyu da kati ya fora? Anyways, don't forget to subscribe, like and comment. Bye.
So now let's go and get you married.